Katika mapokezi ya Kardinali Protase Rugambwa pamoja na Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka, ambao leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024 tunapokea katika viwanja vya shule ya Mtakatifu Newman Kihinga, na baada ya hapa tutakuwa na msafara mkubwa kabisa kuelekea kanisa kuu jimboni Kigoma, ambako huko kutakuwa na matukio machache na baadaye kutakuwa na mapumziko. Lakini tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 kutakuwa na adhimisho la sadaka ya misa takatifu ambayo itaongozwa na Mwadhama Protase Rugambwa. Hivyo basi nitumie nafasi hii kuwakaribisha waumini wote, endelea kutazama, kufuatilia matukio ambayo yalirekodiwa siku hiyo.
Kardinali Rugambwa Askofu Mstaafu Paulo Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki.
Msiangalie magari tu, angalia nyuma yenu.
Makamu wa askofu sasa atasogea kwenda kupokea. Makamu wa askofu atasogea kwenda kupokea baada ya kufunguliwa mlango. Anapokelewa namna hiyo. Haya, sasa Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka naye anapokelewa, anashuka kwenye gari na
Sogea kwa nyuma, sogea kwa nyuma.
Asanteni sana wanakwaya, asanteni sana wanakwaya, asanteni sana wanakwaya, asanteni sana wanakwaya. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana sana sana. Naomba wachukua habari tafadhali, tusogee mbali kidogo kwa ajili ya matukio yanayofuata. Karibuni watu wa sauti, sauti hodari, karibuni kwa tukio. Makofi na vigelegele.
Wanajongea mbele huku wakiimba pale kwa ajili ya tukio la kubadilisha staff.
Jamani, makofi kwao. Inapendeza kwa kweli. Wanaanza kumvisha skafu ya ushindi, skafu ya hongera Askofu Mkuu Mstaafu Ruzoka. Jamani, makofi kwake.
Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka wanajongea tena sasa kwa Mwadhama Kardinali Protase Rugambwa, mwana wa Kigoma, mwene wachu tunakusafiri. Safi sana, inapendeza kweli kweli. Na baada ya kuvishwa skafu, basi tukio tunaofuata hapo, baada ya skafu kumaliza tukio lao, ni watoto walioandaliwa kwa ajili ya kuwapatia maua ya heshima. Tunawaambia mababa, hongereni sana, hongereni sana kwa wito wenu. Jamani, makofi kwao watoto hao. Namuona sista na padri pale hapo mbele wanaongoza msafara. Wow, safi. Haya, makofi na vigelegele kwa watoto. Safi sana, safi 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 sana. Mambo yako vizuri, mambo yanapendeza, wanawabariki kabisa, wanaambiwa karibuni sana. Safi. Moja na asante. Basi wageni wetu tukiongozwa na makamu askofu Jimbo Katoliki la Kigoma, karibuni meza kwa ajili ya mafundisho. Jamani, makofi, makofi, makofi ya kutosha, makofi tena vigelegele.
Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, Mheshimiwa sana Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka, waheshimiwa wote mliokaa meza kuu, itifaki wamezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tukio mafupi kweli kweli. Baada ya utambulisho utaomba wanakwaya, kutakuwepo na wimbo wanakwaya mtanda wimbo ule ambao ni wimbo maalum. Baada ya hapo tutakuwa na baraka. Baada ya baraka na neno fupi, msafara utaendelea kuelekea kanisa kuu. Na katika msafara wetu niwakumbushe, gari la kwanza kabisa itakuwa gari la matangazo, gari la pili itakuwa gari la polisi, la tatu itakuwa gari la litakalombeba mpiga picha, la nne itakuwa gari litakalobeba Vicar General, litapata gari namba 5, 6, 7 na baadaye litafuata gari ambalo limewaleta mababa wetu hawa ambao tunawapenda. Baadaye gari EBR litafuata. Baada ya hapo gari lililowaleta wageni wetu walioandamana na maaskofu wetu hawa litafuata. Baadaye itakuwepo gari la maskauti, na baada ya gari la maskauti.